Nadhani tumeelewana. Kama maswali hamna, kwa hiyo mmeshaelewa SPJ ni kitu gani, na mimi nimefurahi sana kufanya nao kazi, nimefurahi kuleta hizi bidhaa kwa Watanzania kwa sababu kitu kizuri kula na wenzako wanasema. So mimi naamini SPJ itawasaidia Watanzania na itaongeza kitu kwenye nchi yetu. Kingine ni kwamba kuna swali? Nataka nimalize hii afu tuta nini. Kingine ni na jambo langu mimi Jumapili. Jumapili hii inayofuata tarehe 28. Tarehe 28 nitakuwa na watu wanaijua nyimbo yangu inaitwa, ambao hawaijui na wengine wanaijua, inaitwa Sugar Daddy. Kuna sauti "Daddy, me I want to party." Kwa hiyo na event nafanya Jumapili Kidimbwi na itaitwa Sugar Daddy Night, ambao mtu yote anakaribishwa. Yani hiyo inakuwa ni event ambayo anaweza kuja mtu yoyote. Kikubwa ni kwamba muda mrefu sana sijafanya performance kama mimi Dar es Salaam. Na kingine, tangu ule wimbo umetoka umekuwa ni wimbo ambao Watanzania wameupokea vizuri sana. Mimi nashukuru binafsi kwa mapokezi ambayo yamefanyika, lakini sijawahi kuperform officially ule wimbo. Kwa hiyo nikasema nadhani muda ni sahihi, wimbo ushawafikia watu sana. Kwa hiyo nadhani kwa mtu anaopenda wimbo ule, mtu anaompenda Jux, mtu anaopenda entertainment, Jumapili mwisho wa mwezi, najua watu watakuwa hata maokoto yatakuwa kashaka vizuri. Tukutane pale Jumapili Kidimbwi na wakaribisha Watanzania wote kuanzia sasa hivi na kuendelea. Watu watanifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii, nitawapa update zaidi. Lakini Jumapili tuna jambo letu Kidimbwi, na show itakuwa inaitwa Sugar Daddy Night, na kutakuwa na wasanii wengi wengi. Mimi na marafiki wengi sana. So tegemeeni kumuona mtu yoyote pia kwenye stage, pia tegemeeni kuona chochote pale kwenye nini. Hicho ndio kitu ambacho kingine nataka ndugu waandishi mnisaidie pia kufikisha taarifa kwa Watanzania. Ngoma za by the way, kama unanifuatilia, najua brother unanifuatiliaga vizuri sana. Albamu yangu ya King of Arts, 70% ya albamu yangu ina nyimbo za aina hii. Sema unajua siku zote unasemaga kitu kikikoga kipya. Hata mimi niko hivi, mimi naweza nikawa na kitu kizuri nikakinunua leo hata kama sijakivaa kipya, lakini kesho nikinunua kingine kipya, kwa muda huo kile ambacho nimekinunua sasa hivi kinakuwa na thamani. Kwa hiyo album ya King of Arts na muziki huo mnaotaka, kama unapata nafasi, album yangu ya mwisho ambayo imetoka mwaka jana Disemba ina hizo nyimbo nyingi sana za aina hiyo. Lakini kwa sababu hii Sugar Daddy, hata Kiss yenyewe ilikuwa kwenye album, ndio maana watu wanaona kama mbona hii, wanasahau zile nyingine kule kuna nyimbo. Lakini pia mimi ni msanii, nafanya muziki tofauti tofauti, muziki wa aina yote mimi nafahamu. Msishangae hata kesho nikafanya muziki mwingine nikawashangaza pia. Na kuhusu nyimbo ambazo mmezimiss nyie, zipo pia, just ni mpangilio jinsi ya kuwepo na nini, lakini zitatoka pia. Kwa hiyo mashabiki zangu wa kila engo watapata nafasi ya kusikia muziki wa aina yote. Yeah. Kina dada wanaipenda nini Sugar Daddy? Lakini anyway, Pipi ni nyimbo ya Jinako. Nadhani itatoka, so sijui yeye, mimi ni nyimbo ambayo nimeshirikishwa. Kwa hiyo sijajua yeye mipango yake ataitoa lini. Na kitu kingine ni kwamba wimbo wangu mimi kwa huu mwaka ambao nimetoa, naweza nikasema tangu uanze kama sikosei, nimetoa hii Sugar Daddy tu, si ndio? Zingine zote nimetoa ziko kwenye album. Sugar Daddy ndio nyimbo yangu. Kwa hiyo kwa sababu ni nyimbo ambayo inafanya vizuri, ni mpya, watu wanaona mbona huyu hivi. Kwa bahati mbaya nimekuja kukutana na Pipi ya Jinako. So muziki inakuja mingi na collab nyingi zinakuja za wasanii ambao wa kuimba, nyimbo za kuimba nyingi sana zinakuja ambazo mashabiki wamemiss. Pia piano zinakuja nyingi sana. Yaani muziki wa aina nyingi nyingi unakuja. Kwa hiyo kwa kifupi kwamba tuwe tayari mwaka huu kwamba mambo ni mazuri na mambo mengi yanakuja bora zaidi. Na sio yaani mwaka huu mimi sitaki kujigamba tulijua, yani mimi mwaka huu sitabiriki. Msishangae kesho nikaja na dude la Bolingo. Msishangae kesho nikani kwamba sieleweki, kwamba anything can happen, lakini at the end of the day good music ndo matters. Yeah. Yeah, mwanzo ilikuwa ngumu, lakini unajua siku zote ukiwa unafanya kitu kwa muda mrefu kinawezekana. Chochote kile kinawezekana ukitaka kuamua kukifanya. Kwa hiyo bado hadi sasa hivi bado naendelea kujifuafua, bado sijaiva. Lakini sio mbaya, nawashukuru watu wote, nashukuru shout out kwa dancers wa Tanzania, shout out kwa timu yangu. Tunaendelea kwenda, ni moja ya muziki ambao nilikuwa natamani kuufanya, nimeufanya, Watanzania mmeupokea. So yeah, najaribu kujifunza, bado sijawa bora lakini naamini nitakuwa bora zaidi. Octo ni msanii wa Kenya by the way. Is my good friend, ni mtu poa sana. Tumeongea, nisiongee uongo, hatujafanya chochote mimi na Octo bado, lakini mipango ipo. Tuna mipango ya kuja kufanya kazi baadaye, sio kazi tu, hata show. Tuna mpango wa kuwa tufanye kitu Tanzania na Kenya pia. So mipango iko mezani, timu yake na timu yangu wanaongea.
So anything can happen na muda wowote itapokuwa tayari tutawataarifu, lakini ni mtu ambaye niko naye karibu na kitu chochote tunaweza tukafanya baadaye. Yeah. Okay. Kwanza hongera sana na nashukuru kwa kuvaa t-shirt yangu ya African Boy. Shout out kwako. Yeah, kwa sababu hii ni support ya direct inaonyesha. Kwa hiyo nashukuru sana, wewe ni bosi wangu. Yeah, asante sana. Cha pili kwenye swali la kwanza lile nilikuwa nimesema, nadhani niligusia kwamba nikasema kuwepo kwa maduka ambayo yanakuwa na brand kubwa duniani inasaidia sana kwa brand hata locally sometimes kufika mbali zaidi. Hiyo ndo nadhani niligusia. Kwa hiyo nikasema kwamba sijui tatizo ni nini, sijui changamoto ambazo wanapitia, kwa sababu nachoamini serikali yetu inapambana sana. Mama yetu, rais wetu ameweza hata yeye mwenyewe kuingia kwenye Royal Tour ili kuonesha jinsi gani anataka nchi yetu itangazike zaidi. So naamini wao ni watu ambao wako mbele kupambana na kuhakikisha kwamba sisi tunakuwa tunajulikana zaidi. Na moja ya kujulikana nadhani kuwaleta baadhi ya watu ambao wanajulikana zaidi huko duniani kama brands kubwa na nini. Kwa hiyo African Boy mimi na dream ya ifike mbali zaidi na iweze kuwa brand kubwa zaidi. Lakini uwepo wa brand nyingine hapa inaweza ikasaidia pia, kwa sababu kama nilivyosema nishawahi kutoka nje, mimi nasafiri sana, nikaulizwa bwana, hivi duka fulani liko kwenye nchi yenu? Nasema hamna, duka fulani hamna, hamna. Kwa nini? Na ukiangalia pia sio kama Watanzania kipato wanakuwa nini? Raba ya Nike, I mean ya 200,000, 150,000, kuna viatu ambavyo tunavinunua kwa hiyo hiyo bei. Na kawaida na hivyo viatu vinaweza vikawa sio bora wala sio viko kama vile ambavyo vinauzwa na wale. So it means sijajua miundombinu, lakini naamini in the future, kwa sababu serikali yetu iko sawa sana na inapambania hilo, naamini soon hicho kitu tutakuwa nao na maduka tutakuwa nao. Kwa hiyo niligusia tu kwenye sekta ya kwamba zikiwepo hizo brand pia hapa zinaweza pia zikasaidia brand nyingine kuonekana pia vizuri. Na kwenye swala pili ilikuwa ya kuhusu kwenye tuzo, nadhani ni kitu kizuri kwanza. Hongera sana kwa serikali yetu kwa sababu tulikuwa hatuna tuzo kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ni chachu kwa wasanii ambao wanafanya muziki. Tuzo ni kitu ambacho msanii kinampa motisha kwamba dai bwana, nimeonekana nimefanya kazi nzuri. Kwa hiyo naweza nikasema ni kitu kizuri, na kitu chochote kipya. Hata mtoto anavotembea unajua anakosea, anaanguka, anainuliwa, anaambiwa wewe acha usifanye hivi, lakini anavyozidi kukua vitu vinabadilika. Kwa hiyo ni mwanzo. Tuzo pia ni kitu ambacho siku zote kinakuwaga na lawama. Hata tuzo kubwa sometimes inakuwaga na lawama. Kwa hiyo mimi naamini kuanza sio mbaya. Tunavyozidi kuendelea, kila siku tunajiboresha zaidi zaidi zaidi, tutafika sehemu tutakaa. Kwa sababu kwa muda mrefu tulikuwa hatuna, lakini sasa hivi ni zimeanza. So naamini in the future tutakuwa sawa. Na kuhusu mimi kuwepo au kutowepo, I think wao kama nini academy au nini, wana vigezo vyao, wana vitu vyao, nini wanaangalia. Kwa hiyo mimi binafsi naweza nikasema kwamba tuzo siziangalii mimi tu binafsi. Mimi ni mmoja ambaye nachangia mziki wa Tanzania, lakini mziki kwa ujumla mimi nataka ukue. Kama tuzo ipo na wamepewa watu fulani watu fulani na wana deserve, naamini ni sawa. Msanii wa Tanzania akitoka hapa akaenda kuperform tu London, hata kama ni mmoja, mtu tu akiingia kwenye ile show atasema, dai bwana, leo kuna show ya nani, ya mtu fulani, kutoka wapi? Kutoka Tanzania. Hata kama ni mmoja atakuwa ametuwakilisha sisi wote. Inawezekana Tanzania kwa na watu wengine pia tukaangaliwa. Kwa hiyo tuzo anaopewa msanii yoyote inamaanisha kwamba industry yetu imekuwa, kuna vitu vinafanyika, na naamini makosa madogo madogo yapo, siku zinavyozidi kwenda na watu wanavyozidi kuongea, tutafikia sehemu ambayo yatapungua au yataisha kabisa. Inawezekana yasiishe, lakini yakawa yamepungua kwa asilimia kubwa. Yeah. Swali la mwisho tumemaliza, si ndio? Eh? Aya, okay. Mwisho kabisa naweza nikasema kwamba kwanza nawashukuru sana nyinyi waandishi wa habari. Nashukuru sana Watanzania kwa siku zote kuwa na mimi kwenye kila kitu changu, brand yangu ya nguo, mziki wangu. Na leo kabisa nimeko hapa kwa kuwakilisha SPJ, brand mnayoona ina bidhaa za nyumbani. Mkinifuatilia nitakuwa na post vitu vingi zaidi. Naomba tuwapokee, tufanye nao kazi na kuamini kwamba ni watu ambao wana vitu bora sana na wataongeza mchango kwenye nchi yetu. Unajua vitu kama hivi pia vinaongeza vitu fulani. TV tunaona vitu vya nje, exposure na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuwapokee vizuri, na mimi nashukuru sana kwa waandishi wa habari, nashukuru kwa timu ya SPJ kwa kunichagua mimi kama kwa nini. Mimi sitawaangusha na naamini Watanzania pia watatusapoti sana. Kwa hiyo asanteni sana na karibuni tena next time, na karibuni tena Kidimbwi Jumapili kwenye jambo letu pale. Kuna vitakuwa na vitu vingi sana. Watu watakuwa wengi naamini, kwa sababu mimi mashabiki zangu siku zote wana upendo na mimi, nyinyi pia mtakuwepo. So karibuni sana, tukutane Jumapili na karibuni pia kwenye bidhaa za SPJ. Asanteni sana.